Baada ya bodi maalum ya manispaa ya mji wa Kitale katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia kuapishwa wiki iliyopita, wanachama wa bodi hiyo wamekariri umuhimu wa kupanua mji huo wa Kitale mbali na kutafuta mbinu ya kupunguza msongamano mjini ili kuboresha mazingira ya zaidi ya wafanyibiashara 20,000 katika eneo hilo.
Na basi kupata kujua mengi kuhusiana na hilo, tuungane sasa na mwanahabari wetu Collins Shitiabai. Shitiabai, hebu tueleze kwa kina kuhusiana na suala hilo zima ambalo linajiri katika manispaa hiyo ya Kitale.
Mwanahamisi, mji wa Kitale ni mojawapo ya miji katika taifa la Kenya ambalo linakabiliwa na ongezeko la watu. Inafahamishwa kwamba mji wa Kitale kila siku watu huongezeka, na wale ambao huongezeka katika mji wa Kitale wengi wao au asilimia kubwa ni wafanyabiashara. Na bodi hiyo ambayo mmesema pale ya manispaa ya mji wa Kitale inasemekana kwamba inakabiliwa na changamoto kuu ya kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kupanua mji huu. Itakumbukwa kwamba pia mji wa Kitale ni mojawapo ya mji ambayo inazungukwa na taasisi mbalimbali kama vile taasisi ya magereza, taasisi ya kuweza kufanya utafiti wa kilimo. Hivyo basi kupanua mji huu umekuwa ukikabiliwa na changamoto kuu. Na sasa ndaweza kuzungumza na mwenyekiti wa bodi hiyo aweze kutuelezea, je, wako na mpango gani ya kuhakikisha kwamba wanaanzisha mazungumzo na taasisi hizo ambazo nimeweza kutaja, taasisi ya magereza, taasisi ya kuweza kufanya utafiti wa kilimo na pia reli, shirika la reli liko na shamba kubwa katika mji wa Kitale. Je, mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba mji wa Kitale unapata nafasi na wafanyabiashara ambao wanaongezeka kila siku katika mji huu wanapata nafasi ya kufanyia kazi yao?
Kwanza kabisa, Bwana Shitiabai na Mwanahamisi Nairobi, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru. Kwa majina naitwa Martin WW Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha wafanyi biashara na viwanda, vile vile ni member wa Kitale Municipal Board, board ambayo imekuwa inaugurated recently na His Excellency the Governor wa Trans Nzoia County Bwana PS Khaemba. Kitu ambaye changamoto ambaye tuko nayo Bwana Shitiabai, kwenda kwa swali lako kwamba mji huu watu wanaongezeka kila siku, kila uchao. Na sisi tukiwa kama hub ya down, kwa sababu kutoka hapa mpaka Suam border ni 25 km peke yake. Tunaingia Suam Uganda. Sisi tuko katika mpagani na tuko na nafasi nzuri sana kabisa kama Kitale wafanyabiashara ama watu wa Kitale kupanua upanuzi wa town huu, mtauni huu. Lakini kitu ambaye kama wakati tumekuwa sworn in kama board mpya ambaye tunakuja, kuna mipango ambaye governor ametupatia ama county government imetupatia directives. Mpango wa kwanza, tuna kitu ambaye inaitwa Kitale Integrated Plan ambaye nitakuwa tu implement. Mpango wa pili, tuko na CIDP. Hizi ni documents ambazo zinataka zifanyiwe kazi, tufanyiwe upanuzi. Na sisi kama wanachama wa bodi ya Kitale tuna mipangilio dhibiti kwa sababu tuko na quick wins ambayo tunataka kuimplement. Number one ni decongestion ya hii town. Na vile umeshasema kwamba mashamba town hii imezingiriwa na mashamba makubwa makubwa. Shamba ya railway iko zaidi ya eka 150. Kuna forest hapa ziko na eka 300,000. Ukienda Kari iko na shamba eka 1,500. Ukienda prison iko na shamba zaidi ya eka 500. Na hizi mashamba zote zimezingiri town. Kwa hivyo kupanuzi wa town ni kizungumkuti. Kwa hivyo kitu ambayo tunaenda kufanya mara ya kwanza ni kwamba kuona kupitia kwa county government na His Excellency the governor vile amesema, tunataka tuone kwamba serikali kuu irelease mashamba hii yote, ipeane county government uwezo ili tupate mashamba ambazo zimewekwa katika mji huu ambazo hazitumiki sambamba. Kwa mfano shamba kama ya railway tumesema, na hiyo tumezungumzia mara kwa mara, na hiyo county government imepuza sasa, imesukuma mwelekeo huo. Tunajua kwamba sasa Kenha na county government inashirikiana kujenga soko kubwa katika mahali pale, na shamba imepewa eka 10. Tunataka kushukuru. Jambo la pili, His Excellency the President Uhuru Kenyatta ameahidi serikali ya county kupeana prison land, kwa sababu prison ambayo iko ndani ya mji huu ni kubwa, na shamba hiyo itakuwa hii prison itolewe iende katika main prison. We can't have two prison in Kitale town. We need to have only one prison ambaye moja iende main. Na hii prison ikitolewa tutafanya itapeana nafasi ya new pod ya Kitale Municipal Board ipanuzi, waanze kupangilia mpangilio mambo ya town hii. Now, jambo lingine ambayo very important, kwa sababu hatutaki kufanya kukwama katika mji peke yake. Kuna town zingine kama Kiminini, Endebess, Suam border. Tunataka to develop what we call triport katika Suam border. Tunataka kujenga Suam zingine, town zingine kama Endebess na Suam. Cherangany, Kipsai, Cherangany, Kaplamai. We want to expand those towns. Hizo ni senda ambazo tunataka kupanua. So watu wetu wengi waende katika sehemu hizo. We want to get these as small towns, ifanye town hii ipanuke. Lakini kwa haraka ukiangalia watu wamejaa, wafanyabiashara wanafanya zaidi hapa town hii. Sasa tunaposema Bwana Mwanahamisi, katika Kitale hii tuko na zaidi ya wafanyabiashara wadogo wadogo zaidi ya 20,000.
Na wako wote katika wamejitapakaa kila mahali. Tunataka kuwa na mpangilio ambayo tunataka kwanza quick win, wafanyabiashara watu wapangiliwe waingie katika super center, kwa sababu sasa tuna mpangilio. Tunataka kushukuru county government na county assembly ambayo imepitia pesa kutupatia pesa kujenga business center ambayo tunataka kuweka watu hao. Hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Kazi ya pili, tunataka tuwe na bylaws ambayo tumeambia county government na tumeambia county assembly itusaidie ku fast track bylaws, kwa sababu tunataka watu wakati wanalita uchafu wanatembea ndani ya mji, ama ng'ombe, unakuta mtu anafanyia biashara kila mahali, ama ng'ombe zinatembea ndani ya mji. Tauni gani zinatembelewa ndani ng'ombe ndani ya mji? Tunatakiwa tuwe na bylaws ambayo inazuia vitu kama hizo.
Asante. Kwa sababu ya muda, je, wafanyabiashara wangapi ndio wanakabiliwa na uhaba wa nafasi ya kufanyia biashara yao katika mji wa Kitale?
Vile nimesema nisaidia wafanyabiashara 20,000 hawana mahali pa kufanyia kazi kwa wakati huu. Lakini nataka kusema kitu moja kabla sijasema. Bwana Shtema, watu wetu wa Citizen, nataka kusema hivi TV. Tuna jambo ambayo kama Chamber of Commerce na kama wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara mambo ya Big Four agenda ya His Excellency the President is very paramount. Lakini kuna kitu ambayo inafanyika Kenya Power. Kuna Kenya watu wameingilia msimamo ya Kenya Power ambao wanakatakatia wafanyabiashara stima ovyo ovyo.
Hilo swala la Kenya Power pia tutaweza kuzungumza na watu ya Kenya Power ili tuweze kupata maoni yao. Kama ulivyosikia Mwanahamisi na Nimrod pale studioni wanasema kwamba zaidi ya wafanyabiashara 20,000 hawana nafasi ya kufanya kazi, ni kutokana na uhaba wa ardhi katika mji wa Kitale na viunga vyake. Hivyo basi wanaitaka serikali ya kaunti pia kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba zile taasisi ambazo ziko katika kaunti ya Trans Nzoia ama karibu na mji wa Kitale iweze pia kutoa ardhi hiyo ili mji wa Kitale iweze kupanuliwa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mwanahamisi na Nimrod Tabu pale studioni.